Dar es Salaam hapa, na kama mtazama hapa ni mamia na maelfu ya Watanzania ambao hapa kukesha kusubiria kuona namna ambavyo watakipokea mwaka mpya 2017. Naitwa Spencer Lamek na hapa tunashuhudia mkesha huu maalum kuelekea mwaka 2017. Lakini mkesha huu umeandaliwa maalum kwa ajili ya kuombea mwaka mpya unaokuja, lakini pia kuhakikisha kuwa pia Watanzania wanakuwa na amani, lakini pia tunashuhudia taifa ambalo limesheheni amani ya kutosha kabisa. Ni maelfu ya watu hawa ambao hapa kuweza kushuhudia mwaka mpya, lakini pia wakiwa tafakari namna ambavyo mwaka uliomalizika,
Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu.
namna ambavyo mwaka mpya ulivyokuwa, lakini pia nini ambacho wanatarajia kuweza kupata katika mwaka mpya unaokuja mwaka 2017. Pengine tuzungumze na mwandaji wa kongamano hili la maombi kwa siku ya leo, lina maana gani hasa na katika mwaka unaokuja, nini ambacho wametarajia au nini ambacho wanaombea nchi yetu Tanzania kuelekea mwaka unaokuja. Tunazungumza na nani hasa?
Unaongea na Mtume Bulldozer Mwamposa.
Pengine katika mwaka mpya unaokuja, pengine nini ambacho mnazungumza kama watumishi wa Mungu?
Number one, mwaka wote unaokuja tunajua ni Mungu anatupa, na kila mwaka unapokuja Mungu anatupa neno kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa hiyo tunachoongozwa nacho sisi ni neno la Mungu, na tunapoongozwa na neno la Mungu hatufikiri kushindwa, tunafikiria kushinda. Kwa nawatakia Watanzania wote katika mwaka huu 2017 tunaouendea, ninaamini kabisa kila atakayeungana na maombi haya anaenda kutembea na ushindi wa ajabu. Tunaiombea nchi ya Tanzania na tunaamini sisi tukiwepo ni mabalozi wa mbinguni, na tunaombea nchi yetu amani. Number one, Biblia inasema tuombee amani, na amani ili itokee tunahitaji viongozi bora, na tunaamini Mungu ameleta viongozi na tunawaombea katika jina la Yesu,
Tunaona watu ni wengi mazingira hayo.
kwa sababu tunaamini katika neno la Mungu na tunaamini maombi tunayoyaomba yanajibiwa. Ni lazima nchi itakuwa na amani, na yote atakayetaka kusababisha nchi sio na amani, yeye ndio ataharibiwa, lakini sisi tutakuwa na amani. Amen. Number one, inua mikono, sema Baba, niko hapa, ninahitaji kupokea neno lako la mwaka 2017. Bila neno lako siwezi kuvuka. Bila neno lako nikivuka mimi ni tupu. Kwa neno lako nitafanikiwa. Kwa neno lako nitaishi. Kwa neno lako nitafika. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Yesu makofi.